Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Sudani, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani dhidi ya timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika nchi ya Rwanda, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza, kwa hiyo kutakuwa na mchezo wa mkondo wa pili, na mshindi wa matokeo ya jumla moja kwa moja atakwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Yanga Sports Club wanataka kuweka rekodi na heshima ya kufuzu raundi ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kupitia kocha wao mkuu Miguel Gamondi ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba kila mchezaji atakayempa nafasi basi aweze kucheza na kuonyesha kwa kiwango kile ambacho anataka kukionyesha, basi kiwe supabu na bora kuweza kuisaidia klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kupata matokeo mazuri. Yanga Sports Club na El Merreikh katika kipindi cha karibuni timu hizi hazijawahi kukutana, lakini Yanga wanakwenda kukutana na timu kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo ikumbukwe msimu ulioisha Yanga Sports Club walitolewa na klabu ya soka ya El Merreikh ya pale nchini Sudan, walitolewa na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudani. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanakwambia wanakwenda kulipa kisasi kwa El Merreikh na kumfunga na kumuondosha katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kama ni Mtanzania unaamini Yanga Sports Club atakwenda kumfunga El Merreikh, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie katika mchezo huu kama Mtanzania unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Sasa fahamu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya El Merreikh. Kwa upande wa mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Katika eneo la golikipa atakwenda kuanza Mdaka Mishale Djigui Diarra AK Screen Protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika milingoti mitatu ya Young Africa. Lakini eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yao Yao Attohoula. Lakini katika namba 3 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe anaofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala, na katika eneo la namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Abdullah Bacca, huku namba 5 wake atakwenda kusimama Dickson Job Shark. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho, wenyewe wamempa jina la The Tank, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas, mzee wa kazi chafu huyu mwingine pale katika eneo la katikati. Lakini viungo watatu wa juu kwenye eneo la namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda. Katika eneo la namba 10 ataanza Stephane Aziz Ki, huku namba 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua. Kwa hiyo tunaona Pacome Zouzoua atakuwa akishifti na kuingia katikati, huku Aziz Ki akienda kama namba 11. Lakini katika eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Hafizi Konkoni. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club mbele ya kikosi cha timu ya soka ya El Merreikh. Kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Yanga itatoboa, bonyeza like katika video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.